Timu ya Pamba Jiji ambazo zinatengenezwa na kampuni ya Net Sports, na tayari mkurugenzi mwenza wa kampuni ya Net Sports Mr. Simon Mkenda yuko hapa kwa ajili ya kuweza kutuelezea. Naomba watu wote macho yetu yaweze kuelekea mbele, hasa katika hivi vitambaa vyeusi, tuweze kushuhudia ule uzi ambao unakwenda kusumbua na kutikisa championship na baadhi ya vilabu pia. Yes. Yes. Tutazame sasa jezi hizo. Jezi hizo bila kusahau ziko scarf Tupwisa Lindanda na kofia.
Mstahiki Meya, tunakuomba hapa mbele.
Naomba tupige makofi mengi sana. Mstahiki Meya pia karibu sana.
Mstahiki Meya, karibu sana.
Mr. Sima.
Yes.
Aha.
Karibu sana.
Hizo ndo jezi za timu ya Pamba Jiji ambazo zimetengenezwa na kampuni ya Net Sports. Vile vile upande wa kushoto kule, wakati wapiga picha tunaendelea kuchukua picha, nako tutatazama jezi nyinginezo za timu ya Pamba Jiji. Wapiga picha tukamate picha. Haya, fungua tuone yaliyomo ndani yake.
Pazia. Ehe. Twende Aha.
Fungua tuone yaliyomo ndani yake. Fungua tuone yaliyomo ndani yake. Bwana Tupwisa Lindanda. Tuko live kupitia Azam Sports 3, uzinduzi wa jezi, uzinduzi wa duka la jezi pamoja na uzinduzi wa mobile shop ya Pamba Jiji ambazo zinatengenezwa na Net Sports. Basi naomba tupige makofi na vigelegele vingi sana. Safi kabisa. Hii ni fahari ya wanamwanza, fahari ya kanda ya Ziwa. Nimkaribishe sasa mkurugenzi wa Net Sports Vienanga Master Nanga Simon Mkenda aweze kutupa ufafanuzi na kuelezea hizi jezi zilizoko mbele yetu, zipi ni zipi, wapi ni nyumbani, wapi ni ugenini.
Haya, Niombe basi jezi moja baada ya nyingine itakuwa inakuja kwa mkurugenzi Simon, ataielezea kisha atamkabidhi mstahiki meya ambaye ni mgeni wetu rasmi.
Yes.
Tuanze namna hiyo. Karibu dada. Makofi, makofi, makofi.
Anamkabidhi mstahiki meya Mheshimiwa Sima.
Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi jukumu langu hapa ni dogo tu. Jezi unayoiona mbele yako hii ni jezi ya nyumbani, tunasema ni home kit. Jezi hii ukiangalia ina details fulani, kuna maandishi yameandikwa C 1990. Wale wakongwe wanafahamu wakati Pamba tunaita Pamba Class of 1990. Hiki ndio kipindi ambacho Pamba walifanikiwa kuchukua ubingwa wakiwa na wakongwe kama kina George Magere Masatu na wakongwe wengine walioko hapa. Kwa hiyo tumetengeneza jezi hii tukiweka kumbukumbu kama hii kwa maana ya kuleta moral na kuwakumbushia vijana wanaochezea Pamba sasa hivi kuna kazi ilifanywa huko nyuma, ndio sababu mpaka leo hii Pamba ni moja ya klabu kongwe na yenye heshima kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa wajibu wao ni mmoja. Uongozi wa jiji, uongozi wa Pamba wamefanya kazi yao, wameweza kuleta vifaa kupitia wadhamini kama hivi. Kazi yao ni moja tu, kwenda kuonyesha thamani ya hii jezi. Jamani, huu mtoko mnauonaje?
Uko sawa?
Asante.
Safi kabisa, hiyo ni home kit.
Kila kitu kimeelezwa na mkurugenzi. Jezi nyingine hiyo ya rangi nyeupe, lakini pia tunaomba wapiga picha ili kuwapa nafasi watu walioko nyuma, tungeweza kujigawa vizuri ili kila mtu aweze kuona.
Mkurugenzi, mgeni rasmi ananong'oneza hapa. Sasa sitaki kusema asija karibu soko hapa. Hii ni jezi ambayo watakuwa wanachezea wakienda ugenini. Jezi hii ukiangalia huku pembeni kuna maneno yameandikwa TP Lindanda. Nafikiri alieleza vizuri hapa nadhani mzee Alfan Gasa au Mustafa. Hii ni kipindi kile ambacho Pamba yenyewe unaambiwa wakiwa wanacheza hapa wanaamua leo tumfunge mpinzani goli ngapi, wakaachua jina la TP Lindanda kutoka Kongo. Master Nanga anaweza kulielezea vizuri sana hili.
Tupwisa Lindanda inataka kufanana na timu moja kubwa sana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, TP Mazembe. Huwezi kuwa TP mwana Tupwisa kama hauna nguvu ya kutosha.
Kwa hiyo pia ni katika kuleta hamasa kwa vijana wetu wanaochezea Pamba wajue wana dhamana kubwa sana nyuma ya hizi jezi. Hizi jezi ni jezi za ushindi. Hizi jezi zinakwenda kuitoa Pamba kutoka Championship kwenda kwenye Premier League, na lazima iwezekane. Kwa hiyo watakapokuwa wanavaa hizi jezi wajue, wasikie uzito na thamani ya hizi jezi. Na ninaambiwa kwamba hii ni mara ya kwanza kwa Pamba kupata sponsor namna hii, ambayo sio tu jezi ni mtoko mzuri wa kutokea popote, lakini pia inaenda kuingizia kipato klabu ya Pamba. Kwa hiyo bado rai yangu iko pale pale kwa vijana wetu wafanye kazi kuheshimisha jezi hii, lakini uongozi mzima wa Pamba na wadau wote wapenda soka Tanzania.
Asante, piga makofi kwa away kit, jezi ya ugenini. Jezi nyingine ya rangi ya blue, karibu mkurugenzi Simon Mkenda.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo Pamba wanaandika historia. Ninafahamu kwamba huko nyuma Pamba hakuwahi kuwa na jezi tatu, yani home kit, away kit na third kit. Sasa tumekuja na third kit, mtoko mzuri kabisa kabisa. Jamani, mnauona ama muone? Mmeuona eh? Sasa huu ni mtoko ambao unaweza kuvaa kuendea mahali popote. Rai yangu sasa, nilisema sana kutoka kwa upande wa wachezaji, lakini sasa nirudi kwa mashabiki. Mzee Alfani aliongea akasema, wazee wakasema bwana tuende wapewe nafasi waka fitna kidogo ili tupane. Sasa mimi nawaambia mashabiki na ninawaomba sisi tukafanye kazi yetu ya nafasi ya mchezaji wa 12 uwanjani. Na hii tunaenda kuifanya kwa njia gani? Moja, kwenda uwanjani. Twende uwanjani kuisupport timu yetu wakati inacheza. Huwa wanapata hamasa kubwa sana tunapokuwa pale. Lakini pili na kubwa kabisa, tununue jezi. Utaachaje kununua jezi mtoko kama huu hapa? Utaachaje? Wewe mwana TP Lindanda, Pamba dam dam, unaenda uwanjani umevaa kitu tofauti na timu yako unachezea, alafu unasema una mapenzi ya kweli na timu yako? Haiwezekani. Kwa hiyo ninawaomba sana mashabiki mjitokeze kwa wingi, mnunue jezi hizi, klabu inaenda kupata mapato, lakini pia mnakuwa mnapendeza jamani. Asante.
Kwa uzi huu nakumbuka maneno ya msemaji wa Pamba nyumangu hapa, Mr. Waga anazungumza, Mr. Moses anasema Pamba iko ligi daraja la kwanza kikanuni. Level ya Pamba ni kucheza ligi kuu na hata mashindano ya kimataifa. Na hapa ndiko ambapo tunaanza. Mwakani tunategemea kuona Pamba ikiwa katika level za kimataifa zaidi. Hebu tuongeze makofi mengi sana kwa ile ambalo limefanywa. Ya mkurugenzi Mr. Simon Mkenda, pia ungewafahamisha Wana Pamba Jiji, wana Mwanza, gharama halisi ya hizi jezi.
Okay. Jezi hizi zinapatikana kwa shilingi 35,000, 30,000 peke yake. Zitapatikana kwenye duka ambalo tunakwenda kulizindua punde, liko nyuma yenu pale. Lakini pia zitapatikana kwenye mobile shop kama alivyokuwa na Lita MC, duka linalotembea. Tumekuja na mfumo huo kwa ajili tu kwanza tunawajali wateja, lakini pia kuwafikia wale ambao watakuwa mbali na kuleta hamasa zaidi kwa mashabiki waweze kuzinunua. Ukiliona gari la Net Sports Pamba Jiji linapita popote, wewe lipungie mkono, watasimama, utapata uzi wako kwa shilingi 30,000.
Asante kwa maneno hayo. Niseme tu kwamba umezindua kabisa pia na mobile shop. Sasa tumebaki na kitu ni kuelekea kwenda kuzindua duka la Pamba Jiji. Timu yetu ya Pamba Jiji inakuwa ni timu ambayo ina duka lake la kuuza vifaa vya michezo. Zile timu nyingine zinajisifu wao wanao waganga, sisi tunajisifu tuko kisasa, tuna duka la kuuza vifaa. Mkurugenzi pamoja na mgeni rasmi mstahiki meya, sasa naomba tuweze kukaribia kuna kuweza